Ambaye amewahi kuzipinga. Hawa wanaosema sema mambo mengine nje huku na kule ni sehemu ya kukosa tu namna gani wataingia kwenye madaraka ya kutaka nchi kwa uchu wa madaraka. Lakini Samia anatosha. Samia matumaini yetu ni makubwa mno, kwa maana kuitoa Tanzania hapa kuipeleka mbele, na hasa kwenye sera yake ya dira 2550 twende sambamba kwa maana kutetea taifa letu maendeleo.
Matarajio yangu ni mengi katika uongozi wa mama 2025 2030, kwa sababu tumeona mama akifanya mambo makubwa sana kwenye nchi yetu. Lakini pia tunaamini tunakwenda kuinuka kiuchumi, tunakwenda kuinuka kielimu, tunakwenda kuinuka katika sekta ya afya. Sawa? Kwa hiyo katika matarajio yangu ambayo mimi niko nayo, ninaamini kabisa tuna changamoto za barabara kwenye mkoa wetu. Lakini naamini katika hiki kipindi cha 2025 mpaka 30 mama anakwenda kuzimaliza hizo changamoto. Naamini kabisa miundombinu inapokuwa imara hata uchumi unakwenda kupanda. Kwa hiyo hata uchumi kwenye mkoa wetu utakwenda kupanda, watu wataweza kufanya biashara na wawekezaji watakuja kwa wingi sana kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, tunamwombea mama heri anapoelekea katika uchaguzi mkuu, akaweze kufanikiwa, akaweze kushinda ushindi wa kishindo.
Mengine ambayo CCM imejipanga kuyafanyia kazi katika miaka 5 ijayo. La kwanza, tutaendelea kufanya uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya afya. Katika mkoa wa Morogoro tutajenga vituo vya afya 28 na zahanati 67. Hapa wilaya ya Morogoro tutajenga vituo vya afya viwili na zahanati 11 zikiwemo za Mwembe Songo na Mgambazi. Aidha, tutakamilisha ujenzi wa miundombinu ya maabara, jengo la upasuaji na kituo cha afya kule Tungi. Vile vile tutajenga pia wodi ya mama na mtoto pale Mafiga na tutasimamisha utekelezaji wa mpango wa bima ya afya kwa wote kama nilivyosema jana wakati wa kuzindua kampeni zetu. Nilisema tutaanza utekelezaji wa bima ya afya kwa wote kwa majaribio ndani ya siku 100 za awali. Tutaendelea kuwekeza kwenye elimu pia, ukiwemo ujenzi wa madarasa 190 ya shule za sekondari na pia kujenga shule mpya ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Vile vile tutaendeleza sera ya elimu bila ada ambayo imewezesha Watanzania wengi au wengi sana kupata elimu. Tutafikisha, jambo la tatu, tutafikisha umeme kwenye vitongoji vyote na tutachukua hatua kuhamasisha uunganishaji wa umeme kwenye kaya ili tuweze kukuza matumizi ya nishati safi hapa nchini. Jambo la nne, tutajenga soko la kisasa hapa Morogoro mjini kwa ajili ya wajasiriamali na wamachinga, hali itakayoboresha mazingira yao. Vile vile tutajenga masoko ya kisasa kule Kilosa na Malinyi. Kwa upande wa kilimo, tutaendelea kuwekeza katika mbolea ya ruzuku, mbegu bora, vituo vya zana za kilimo, hatua zitakazopunguza gharama za kuongeza na kuongeza tija kwenye kilimo chetu. Vile vile, katika kuhakikisha tunahifadhi vyema mazao yetu, tutajenga maghala matano katika wilaya ya Kilosa, na maghala haya tumesema tutajenga kwenye ule ushoroba wa reli ya SGR ili kurahisisha urahisi wa kusafirisha mazao kwenda kwenye masoko. Ili kuimarisha upatikanaji wa uhakika wa umeme, nadhani hili ni jambo la sita, tutajenga vituo vya kupoza umeme eneo la Tungi Msamvu, eneo la migodi la Dutumi na katika maeneo ya viwanda Kilosa na Mvomero. Vile vile, ndugu zangu, tutaifungua Morogoro kiutalii ili kuzidi kuvutia mikutano na shughuli mbalimbali. Amesema hapa mbunge wa Mikumi kwamba sasa hivi ukishuka SGR, barabara tutakapoimaliza kuijenga inayotoka pale kituoni kwenda kwenye mbuga ya Mikumi, utalii utakuwa sana. Oye! Watakuja kwenye maeneo yenu na waomba mkawasikilize kwa makini. Maelezo watakayotoa Ndiyo yatakayowashawishi watu kule kutupigia kura. CCM oye! Kwa hiyo mimi pamoja nao tunaomba kura zenu.